Ni wazo zuri na ni jambo zuri sana ambalo amelizungumza Waziri Mkuu, lakini ukirudi kwenye football kuna kitu ambacho kimekuwa kinaendelea kutufanya wachezaji wetu wana develop. Nirudi nyuma kidogo, miaka kadhaa ya nyuma, kabla ya ujio wa wachezaji wa kigeni kwenye taifa letu kwa wingi, tulikuwa hatuna uwezo wa kufika hata kwenye hii hatua ambayo tumefika, na nafikiri kuwepo kwa hawa wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu kumeongeza ushindani mkubwa sana kwenye maeneo mengi. Kwa mfano tu nitakutolea mfano, umemwona Shadrack Boka wa Young Africans anaenda kukutana na muhimili mkubwa wa mtu kama Mohamed Hussein. Mohamed Hussein ili acheze lazima afanye kazi. Shadrack Boka ili acheze lazima afanye kazi. Unaenda kukutana na mtu kama labda Pacome Zouzoua, anakuta kuna mchezaji wa ndani anacheza nafasi kama ile. Ili mchezaji wa ndani apate fursa ya kucheza kwenye nafasi ile, inabidi afanye kazi na amshawishi mwalimu. Kwa hiyo nafikiri alichokiongea ni kitu kizuri sana na ni kitu ambacho kinaweza kwenda kujenga kwa mafanikio makubwa ya timu yetu ya taifa, lakini.